Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Basi ni siku ya Alhamisi, siku ya maombi. Mungu wetu, Mungu wa mama mwanzilishi, ametukirimia kuiona, na ni pendo lake kuu wapendwa. Ametupenda, amejali maisha yetu, ametutakia kulisikia neno lake tena kupitia kinywa cha mtumishi wake, maana ameliandaa tayari kinywani mwake likaweze kutufanya kuwa wapya, tukaweze kupata uwezo wa kushinda mengi ambayo shetani ananuia tukaweze kushindwa. Lakini kwa Mungu wa mama mwanzilishi, neno lake kinywani mwa mtumishi wake liko na nguvu, litatutia nguvu, litatupa uwezo tukaweze kushinda yale ambayo shetani ametupangia tukaweze kushindwa. Haleluya! Kuwa na tumaini, kuwa na imani, neno lijapo moyo wako kaweze kuwa wazi, likaweze kupokelewa moyoni mwako ikiwa umeiva tayari, kwa kuwa tunaenda kumtukuza, tunaenda kumuinua, tunaenda kuregesha sifa kwake kwa mengi ambayo ametutendea. Haleluya! Basi karibuni tukaweze kumsifu na tenzi. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni. Wote waingiao watapata nafasi, hata wewe utapata nafasi. Neno litapata nafasi moyoni mwako utakapolikaribisha, utakapofurahia iva kutoka kule moyoni, nalo litapata nafasi. Karibuni wapendwa. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Liko lango moja wazi, ni lango la mbinguni, na wote waingiao watapata nafasi. Langoni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Langoni Yesu Bwana, wote waingie kwake. Lango, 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 lango la mbinguni li wazi. Lango la rehema, lango la neema, lango la mema liko wazi kwa atakaye akaweze kuingia. Liko lango Tukipita tuliochukua sema tukipita kama tuliochukua imba langoni, haleluya, lango lango sifu langoni, haleluya, lango lango imba langoni, haleluya, lango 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 imba langoni, haleluya, lango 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 sifu langoni. Imba kwa sauti yako yote, haijalishi una shida gani, ingia katika hili lango lango lango. Imba langoni. Matatizo yako sio kitu. Sikiza neno la leo ukaweze kupata haja ya moyo wako. Yesu we, Yesu we, imba langoni. Utafunguliwa, utabarikiwa, utasamehewa. Lango, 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 lango. Imba langoni, lango. Haleluya, lango, lango.
Kujitakasa kwa kutii la Mungu.
Purifying by obedience to the word of God.
Tuwezi wenyewe kujitakasa, lakini kutii neno la Mungu, kutenda la Mungu kama linavyohubiriwa,
We are not unable on our own, but obeying the word of God. To do the word of God as it's preached.
huko ndio kutakasika huko.
Now that's being purified.
Kadri unavyotenda la Mungu hivyo watakasika.
As you do the word of God, then you are purifying yourself.
Kadri unavyotenda la Mungu hivyo watakasika.
The way you do the work of God, then you are being purified.
Roho wa Mungu anafanya makao ndani mwako
The Spirit of God will do a fortress in your heart.
kadri unavyotenda la Mungu.
The way you do the work of God.
Unavyokwazwa kabisa, lakini usamehe, usiwe na neno juu ya mtu huyo.
When you're offended, but you forgive, you have nothing upon such a person.
Kutimiza la Mungu, kuachilia, kusamehe, Roho wa Mungu anafanya makao ndani mwako.
You fulfill the word pardoning. The fortress of God does.
Haleluya!
Hallelujah.
Umesamehe, hata huna neno na mtu ambaye amefanya maneno ya kuwa uwe na neno na yeye, lakini ndani ya moyo wako una amani naye, umetimiza la Mungu.
You've forgiven and you have nothing against anyone who has done something for you to have something against them, but in your heart, you believe you have fulfilled the word of God, then the Spirit of God will do a fortress in your heart.
Roho Mtakatifu anafanya makao ndani mwako. Haleluya!
Hallelujah.
Hivyo umekuwa mwana, atadhihirika kwako, utamwita,
That way, you are a son. He shall manifest in you. You'll call upon him.
Lakini uasi, tunahesabiwa waasi maana tunajua la Mungu.
But we are rebellious because we are sons of God.
Leo ajaye.